Mshahara wa dhambi ni mauti, part 2. Nataka kuzungumza kuhusu mshahara wa dhambi ni mauti, part 2.
Amina. Amen.
Samueli ni wa pili 12 mstari wake ni wa 9. Samueli wa pili, 2 Samuel 12 verse number 9. Biblia inasema, kwa nini umelidharau neno la Bwana na kufanya yaliyo mabaya machoni pake? Umempiga Uria Mhiti kwa upanga, nawe umemtoa mkewe awe mke wako, nawe umemuua huyo kwa upanga na wana wa Amoni. Basi sasa upanga hautaondoka nyumbani mwako, kwa sababu umelidharau ukamtoa mkewe Uria Mhiti kwa mke wako. Wanasema hivi, angalia, nimekuondoshea uovu katika nyumba yako, nami nitawatoa wake zako mbele ya macho yako na kumpa jirani yako, naye atalala na wake zako mbele ya jua hili. Maana wewe umelifanya jambo lile kwa siri, bali mimi nitalifanya jambo hili mbele ya Israeli wote na mbele ya jua. Daudi akamwambia Nathani, nimemfanyia Bwana dhambi na nimemfanyia Bwana dhambi. Nathani akamwambia Daudi, Bwana naye ameiondoa dhambi yako, hutakufa. Lakini kwa kuwa tendo hili umewapa adui za Bwana nafasi kubwa ya kukufuru, mtoto atakayezaliwa kwake hakika atakufa. Allow me to read again the verse number 14. Lakini kwa kuwa umetenda tendo hili, umewapa adui za Bwana nafasi kubwa ya kukufuru, mtoto atakayezaliwa kwako hakika atakufa. Naye Nathani akaondoka kwenda nyumbani kwake. Basi akampiga yule mtoto ambaye mkewe Uria alimzalia Daudi, naye akawa hawezi mara tena. Na hilo ndilo neno la Bwana, na hilo ndilo neno lake Mwenyezi Mungu.
Amina.
Tunajua historia ambayo ninataka nipitie tu kwa muda mchache ya mtu ambaye alijulikana kama Daudi. Daudi alikuwa mfalme na alikuwa pia mtumishi wa Mungu. Na yeye Daudi akafanya mambo yaliyokuwa chukizo mbele za Bwana. Na historia yake tunajua wakati ambapo aliona mke anaoga wa Uria na akamtamani na akasema aitwe, akaletwa na yale yaliyofanyika. Baada ya hayo Mungu akamtuma nabii Nathani. Wakati ambapo Daudi alikuwa ameinuliwa, kuna nabii ambao walikuwa wakadha wakadha walikuwa wanahudumu katika zamu yake. Nikakueleza, wa kwanza alikuwa Nathani, wa pili alikuwa Samueli aliyemteua na mafuta, na watatu alikuwa nabii ambaye alimwambia sasa, haleluya, umemwasi Mungu kwa sababu umehesabu watu, sasa jipange, kuna mambo matatu. Na yule nabii alikuwa watatu, alikuwa anaitwa Odedi. Akamwambia sasa, chagua mambo matatu katikati ya mambo haya. Hao ndio manabii ambao Mungu alitumia wakati ambapo ni ufalme wa Daudi alipokuwa katika zamu yake. Na mara hii akatumia moja anaitwa Nathani. Akaja akamwambia, kuna mambo umeyafanya, kuna mtu amefanya haya na yale. Alafu akamuuliza, huyo mtu ungelitaka afanywe nini? Daudi akasema angelihitaji yule mtu auliwe. Angehitaji yule mtu kwa sababu ya auawe, kwa sababu ya mambo amefanya ni mambo yaliyo mabaya. Kuchukua kakondoo ka mtu ambaye ni masikini, ni masikini. Alipomaliza yale maneno akaambiwa na Nathani ya kwamba Nathanieli akamwambia, ni wewe umefanya maneno haya. Wewe ndiwe wikite atia? Hebu niambie kwamba umekata kesi kwanza. Hebu kwanza inua kichwa chako kuinama muno. Ona mutina maundu marito muno. Hebu niulize mtu swali. Wakati ambapo huwa unakata kesi kwanza kwa sababu ya mtu huyo mwingine, unajuaga inaweza kuwa yako. Mshahara wa dhambi Unajua ya kwamba wakati ambapo na mwetikiria wegai.
Mauti.
Amen. Mwana wa mwana gwitikia uguo niki? Wakati ambapo unakata kesi ya mtu mwingine, unajua ya kwamba unaweza jiamulia wewe mwenyewe. Ningelikuwa Daudi, ningefikiria kwanza. Ningefikiria Kwa hivyo hata wakati ambapo utaletewa kesi ya mtu amefanya hii na ile, tiga kuika gũtua cira.
kwanza.
Tiga kuika, usiharakishe kukata kesi ama kuhukumu, kwa sababu unaweza jihukumu wewe. A story for another. Amen. Bwana asifiwe sana. Na unajua kuna kitu ambao haitakuwa mazoea, lakini tutaishika vizuri. Kuna maneno Yesu alisema, nilikuwa nataka tutangulie nayo kabla ya kusoma katika Luka 1 mstari wa 27 na 28. Unajua hiyo maneno? Yesu akawa akifunza watu, na alipokuwa akifunza watu, mama moja akapaza sauti kubwa sana, akasema, ni heri matiti, ni heri tumbo ulio ilala, na ni heri matiti ulionyonya. Yesu akasema, afadhali ni heri alisikiaye neno na kulitimiza. So afadhali usikie leo na Mungu akusaidie kutimiza yale yaliyo mapenzi, yale mapenzi yake Jehova. Amen. Sasa huyu Daudi, turudi kwa Daudi, akafanya hayo yote ambayo haikupendeza Mwenyezi Mungu. Ujumbe ukamjia kwa sauti ya Mungu. Point number 1, mshahara wa dhambi ni mauti. Wakati ule ambao tunafanya dhambi na tunajua ni dhambi tunafanya, kitu kile ambacho huwa tunafanya, point number 1 ni kumdharau Mungu. Kumdharau Mungu. Bwana asifiwe sana. Ni nani katikati yetu wapendwa anaweza kubali kudharauliwa? Mimi ninachukia kudharauliwa sana. Lakini wakati ambapo tunafanya dhambi, tunafanya tukijua, na mengine ambao hatujui, tunakuwa tunafanya hiyo, tunadharau yule ambaye alituumba na yule ambaye alituita. Umefanya yaliyo mabaya machoni. Kwa hivyo nitarudi tu hapo, nitakwambia mambo ya kudharau Mungu. Na Mungu akamwambia basi, asema hivi, nitakuondoshea uovu wako, nitaondoa uovu wako wote, ama dhambi zote nitakuondolea, lakini upanga hautakosa katika nyumba yako. Na akamwambia wake wako watafanya usherati, nitumie hiyo jamu, nitumie neno rahisi kidogo, na jirani yako ukiona na macho. 12 mahali ambapo nataka tuanze sasa. Maana wewe ulifanya jambo lile kwa siri. Ulifanya jambo katika siri. Ile mambo ambayo tunafanyaga watu wa Mungu, tunafanyaga katika siri. Na tunapofanya jambo lolote linafanywa katika siri, linafanyagwa kwa sababu hauonekani. Haleluya.
Amen.
Unajua si ajabu kukuta ya kwamba katika kanisa, haleluya, kuna watu wamedhamini watu ambao walikuwa ex.
Amen,
Wacha sponsor siku hizi. Simu zile tuko nazo hizi simu wapendwa. Kuna watu wanagojea wake wao ama wazee wao walale.
Alafu inamalizwa mwangaza. Ĩni na ũtheri ũtukũ. Na mũndũ wa Ngai wona mwĩ metha-inĩ thimũ nĩ yaninwo ũtheri. Regana na roho wa toro. Katana na maroho ya usingizi. Jina la Bwana liinuliwe. Unakuta kwamba mumelala na mtu amepinduka. Si kwa sababu anapima mũndũ nĩ agarũraga akĩenda gũcaria toro mwena ũyũ waga mwena ũyũ acarie mwena ũyũ. Si usingizi anatafuta. Ni hali ya kuchat, ya kuongea usiku. Na huyo mtu ameokoka. Walio online na walio kanisa la Ark of Apostle, whatever you do in the secret, the Bible says ya kwamba yeye ataiachilia, si kwa mwangaza. Kile ambacho Mungu alipendeza nazo, alimwambia Daudi ya kwamba ngeka Israeli rĩgima
Muthenya barigici.
muthenya bari.
Muthenya barigici.
Amina.
Amen.
Yule ambaye anaenda kwa wachawi na kwa waganga aende usiku ni sawa. Hata ule roho ameongea hapa, hata kama imenitia huzuni, kwa nini wamenianza vita mara tena? Yeye afanye hiyo mambo, anafanya tu, anafanya katika siri. But there is a day that is coming. My God who I serve, inajua kwamba yeye ataifanya.
Muthenya barigici.
Muthenya barigici, ya kwamba watu wakiona.
Niguo.
Jina la Bwana liinuliwe. By the way, let me tell you, utaenda kuchati usiku na unisikize hii. Utachati kama uko hapa ukiwa umepinduka kwa kitanda. By mistake itakuja kwangu. Na hata kama si kwangu, itakuja kwa Ark of Apostle.
Ama kwa mke ama kwa mzee.
I want to declare this, ya kwamba wacha hivyo.
Ndio.
Amen.
Amen.
Baba ataibadilisha katika anga.
Oh.
Ataibadilisha katika anga.
Oh.
Itaingia kwa grupu ya Ark of Apostle. Na kabla hujavuta, kuna watu hatulalagi mapema.
Aya. Oh. Oi.
Tutaona vile unavyosema.
Oi, Mwathani.
Tutasoma kile ambacho iko ndani yako.
Witũ.
Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Unajua katika siri ndio mambo yanajulikana, yale mambo umebeba.
Ndio sana.
Haleluya.
Amen.
Katika mwangaza, ile mambo unakuwa katika siri ndio tunaonaga.
Ndio.
Can I say it again?
Ndio. Yes.
Katika mwangaza wa nuru ya Mungu, ile mambo ambayo vile unakuaga katika siri tunakujuaga.
Ehe. Ndio.
Hata leo kuna mtu nimeambiwa katika sifa nimwambia kwamba achane hasira. Wewe Gladys Yalowe, wachane na hiyo hasira uko nayo.
Acha.
Haleluya.
Amen.
Wacha nisihudumu saa hii. Nasema hivi, Daudi akaambiwa maneno haya ya kwamba yes you do it.
Ndio.
Kaitwa matena inyuĩ.
Niguo matwatho.
Kasharisha ugatia.
Ciauga ũguo.
Yes, uliifanya katika siri.
Ndio. Inasema nisome, nisome, nisome.
Haleluya.
Acha nisome.
Sikia vile Pastor Faith anawashwa.
Amen.
Simama usome.
Inasema hivi hapo, inasema 12 inasema hivi.
12.
Nĩ ũndũ
Ndio
ũngĩ 12. Nĩ ũndũ rĩ, we wekire ũndũ ũcio na hitho, no rĩrĩ, niĩ ngeka ũndũ ũcio ũngĩ ũkĩonagwo nĩ Isiraeli othe o mũthenya barigici. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Mũthenya barigici ataufanya.
Yeye Amen. Mungu ambaye ni wa usiku na mchana anaonaga katika giza, katika siri, na anaonaga katika mchana.
Nĩguo. Nĩguo. Amen.
Niangalilie rafiki, mwambie kwamba angalia, Mungu anaona katika siri na anaona katika mchana.
Oh Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sikatai mtoke umai wira-inĩ, tokeni kazi mahali mnafanya, na mkiachana mumumunyane ni sawa, lakini a day is coming.
Nĩguo.
A day Baba akifunua zile message ziko na watu wale wameokoka.
Is coming. Mwathani.
Haya.
Iguĩre tha Baba.
Zile simu na messages ambazo ziko na watu yani mwana ndinyo muri ahonoku maya ni makona Ngai.
Oh. Aya.
Aya ni makona muhoreire wega. Arogocwo Mwathani. No kaĩ ndĩ mũtũme kũrĩ inyuĩ. Nimetumwa kwenu ya kwamba lazima tufunge milango.
Amen. Ma nĩguo.
Ithuĩ tiguo twarigire. Lazima tufunge milango.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ya kwamba hiyo jambo unatenda katika siri. One day.
Papa.
Amina.
Amen.
Ani wito. Amina.
Amen.
Wakati ule ambao unaitenda, ujue ya kwamba kuna furaha. Lakini kuna wakati ambapo mwangaza utakushukia.
Unakuja. Utakuwakia, utakawaka.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
O rĩrĩ mũmunyanĩte.
Mwathani.
Ũtheri.
Akana.
Ũtheri.
Thitima icoke.
Amina.
Amen.
Ũtheri ũkwarĩre.
Ĩ nĩguo.
Ũtheri wĩke atĩa? Ũkwarĩre.
Amen.
Na wapendwa, mimi nazungumzaga maneno haya, sikai sana Harun, nasema hivi, kuna mtu mimi niliona na macho haya. Nafikiri niliwaambia, si ndio? Dagoretti Kona, niliwaambia. Saa hii huyo mtu anateseka. Unajua tulikuwa na ndugu yangu twaumĩte kũrandũra nyũmba cia wanathesha. Sasa karibu saa 4 hivi za usiku tuko na ndugu yangu. Sasa mimi nilienda kuvuka pale ile toto ya petrol station, nikaona gari fulani. In mind nikamwambia ndugu yangu tunaweza pewa lift. Tunaweza pewa lift maana anaendaga kwetu. Atuweke na hapo. Ghafla binvu.
Kĩmakia.
My God. Noigua akĩmakia arũme.
Kĩmakia. Kĩmaki.
Akamatete mũndũ. Na mjue ya kwamba ile kesha previous Friday alinihubiria hapa Oloolua with a very powerful message.
Maji. Ai. Ma.
A very powerful message.
Yesu.
Kile kinduraga ni rĩrĩ. Saa hii juzi tumekutana naye garage akitengeneza wing road. Ati nale athiĩ handũ thabarĩ. Na ile gari alikuwa nayo ni double cabin kubwa vizuri. Mshahara wa dhambi kanisa la Ark of Apostle ni mauti.
Mauti. Oh. Gĩkuũ.
Akashika mtu hivi.
Ndio.
Nikaambia ndugu yangu, maana hakuwa anamuona, we hena ũgwati, angalia pande ile.
Ĩ mbere.
Wakati aliangalia, maana ni rafiki yake ya karibu, aliniambia kwamba tuthie, tuthie pio, tuthie,
Tũre.
tuondoke kabisa, tuondoke, tuondoke hapo kabisa.
Kabisa. Kabisa.
Nĩtikane tutigatarĩrio mehio kana gatuone, ama kwa sababu alikuwa anafanyana na kazi, alikuwa anampea kazi na moyaga tu biashara, asimnyime nini kazi. Na ni kweli tuli, lakini mimi niliangalia wapendwa, mimi ndikumuitha ndamurorire, nilimwangalia vizuri wapendwa, niliangalia nikaona ile size ako nayo ni rika ya ti mũndũ wĩ kunene.
Nonire. Biũ. Mwathani.
Juzi tumekuwa naye garage kwa Maina, I feel guilt. Nilimwangalia nikahuzunika, anajaribu kutengeneza wing road. Mtu alikuwa na gari mzuri, mara kulienda hivi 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 akakoniwa pesa yake. Bwana saidie sana.
Amen.
Another person, mtu wa Mungu, nimetoka mkutano kwa Mangware, nimesimama kwa stage ya Karen. Mungu anisaidie. Haleluya.
Amen.
Tukiwa na ndugu yangu Farana hapa na mtu mwingine ambaye alikuwa na Huruke Korea thire, alikuwa anaitwa Kenya Njui. Nikamwangalia nikamwambia, aya, ile gari ni askofu, nataka kumsalimia. Akaniangalia. Kuinama ghafla bivu.
Aya.
Ghafla nikakuta yule mtu na ni askofu, nikuhibaniria marahibaniria.
Oh. Nakima. Ona kĩmakania.
Agicoka akiregana ikai haha.
Oi. Mwathani.
Sasa
Askofu.
shida sio hiyo. Yule tulikuwa naye maana hajaokoka.
Oye.
Atonyururirie ma.
Mwathani.
Athekire kinjira atiri, mugaga bishop. Alicheka. Alinichekelea sawa sawa. Tondu ndamwiraga I want to greet.
Maye.
Nilikuwa naambiwa mama Muthoni mutimui. Imagine nilikuwa nimekaa stage pale nikaona gari. Si ni mtu unajua.
Ni kweli.
Na tulikuwa na yeye siku nyingine sana nataka kumsalimia, nikaenda kusema wacha niamke niende nimsalimie.
Msalimie.
Kuamka tu kupiga hatua, kuangalia kwa screen ya gari.
Askofu. Coka
Nikarudi. Na lakini mwiri andũ a Ngai, zile gari mko nazo na zile zitakuja wa Muthoni, thikiririai.
Mwathani. Citumire wega.
Rorai gari cianyu.
Oi Mwathani.
Na hata ukinunua gari, Bwana asifiwe sana, itakase, maana haujui ni dhabihu gani zilitolewa hapo.
Jehova. Amen. Ĩ ma nĩguo.
Amen. Kwa hivyo mtu wako na ngetu na tugure njeru, anaweza kuwa ameichukua na aende nayo, awe na ile roho itamrudia.
Ngai. Ndio.
It is good to dedicate na kuziombea. Na arĩa mwĩna ngari, be very careful, ndukanatharie ngari-inĩ.
Amen. Nĩguo. Jehova.
Nime, that is a moving altar. No wĩũragĩre hau wĩ.
A story for another day.
Kĩgongo. Ni kweli.
Basi huyu